Ya simanzi imetanda katika kijiji cha Lugusi, eneo bunge la Malava, baada ya familia ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi kupoteza watu wawili akiwemo kakake mkubwa Samuel Injendi tarehe 16, siku moja tu kabla ya Malulu kuaga dunia. Kamati ya mipango ya mazishi nyumbani kwake Malava imesema kuwa mbunge huyo atazikwa tarehe 4 mwezi ujao, huku ndugu yake mkubwa akitarajiwa kuzikwa Jumamosi tarehe 22 mwezi huu. Mike Kagongo amefuatilia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Simanzi hapa, simanzi pale. Familia na wanakijiji wa Lugusi eneo bunge la Malava wakidondokwa na machozi kufuatia vifo vya kaka wawili, mbunge wa Malava Malulu Injendi na nduguye mkubwa Samuel Injendi. Samuel mwenye umri wa miaka 80 aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega mnamo Februari 16, huku mbunge Malulu Injendi akifariki katika hospitali ya Aga Khan Nairobi hapo jana Jumatatu. Kamati andalizi ya maziko imetangaza kuwa mbunge huyo atazikwa tarehe 4 mwezi ujao, huku ndugu yake mkubwa akitarajiwa kuzikwa Jumamosi hii.
Mtoto mkubwa atatangulia kuzika na mheshimiwa atakuwa nyuma.
Viongozi wa kisiasa eneo hilo wametoa wito kwa wenzao kumheshimu mbunge Malulu Injendi na kuendesha matanga yake kwa amani pasi na kuzua vurugu.
Tunawakaribisha wote Malava, lakini tusikuje na vurugu ile tumeona katika matanga katika zile sehemu zingine.
Hapa jijini Nairobi, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi ya taifa asubuhi ya leo walikusanyika katika boma la Malulu Injendi kutoa rambirambi zao kwa familia na marafiki.
Tuliingia kwenye bunge wakati mmoja 2013, tumekuwa marafiki na isitoshe bibi wake na bibi yangu ni madada.
Even when the deputy president came in Ikolomani and Navakholo, he was there.
Kwenye ujumbe wake, kiongozi wa taifa Rais William Ruto amesema Malulu alikuwa kiongozi mahiri aliyetumikia watu wa eneo bunge la Malava bila ubinafsi. Amesema Malulu aliamini uwepo wa fursa sawa, mwenye bidii, makini na kujitolea kwa utumishi wa umma. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.